Nina wasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapashe, niwapakulie, niwachanganulie yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Baada ya maandamano makali katika taifa la Tanzania, maandamano ambayo yaliweza kushuhudia maelfu ya wananchi wa Tanzania kuuawa na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu, wananchi hao wamesema kwamba kama njia moja ya kufukuza hii serikali ya Mama Samia Suluhu ambayo imeweza kujiapisha baada ya kuiba kura, bado tena ni kurudi barabarani kuandamana, na wakati huu sasa watajiandaa upya, wataandikia Marekani barua, wataandikia kila taifa barua kuweza kutuma waangalizi wao kuja kuangalia jinsi ambavyo wanaandamana Tanzania, ili endapo patatokea na maafa ukute kwamba yanaandikwa chini, ukute kwamba ICC, Marekani, United Nations, mataifa mbalimbali yamekwisha andika wale ambao wamefariki. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, yapita masaa 6, kuna kura za maoni ambazo zimeweza kupigwa online na mwanaharakati mwenye anaitwa Maria Sarungi Tsehai. Maria Sarungi aliweza kuchapisha kwenye mtandao wake wa X, jinsi ambavyo unaona hapo, akiuliza swali hili: nimewasikia, nimepokea mapendekezo yenu, naweka poli kadhaa, naanza na hii. Kwa kuzingatia dhamira ya mafidhuli kutuua, kutunyamazisha na kututia hofu, je, ni nini kifuate, tufanye nini? Hii poli ya masaa 6 tu, alafu poli nyingine inakuja. Katika hiyo poli akatoa mapendekezo matatu: maandamano, maridhiano, kampeni ya kususa. Watanzania wakaamua 78, asilimia 78 ya wale ambao waliona hili chapisho wakasema kwamba ni maandamano. Asilimia 8 ya chini kabisa wakasema kwamba maridhiano yaweza kufanyiwa ama yaweza kufanyika kati ya wananchi wa Tanzania na serikali ya Mama Samia Suluhu. Alafu asilimia 13 ikasema kwamba ni kususa, kampeni ya kususa bidhaa mbalimbali katika taifa la Tanzania. Hii inaashiria kwamba Watanzania wengi katika taifa la Tanzania wanasema kwamba ni heri warudi barabarani baada ya Mama Samia Suluhu kuwaua. Kwa sababu ukiangalia huyu mwanaharakati mwenye anaitwa Maria Sarungi alisema kwamba kwa kuzingatia kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu ya mafedhuli imeweza kuwaua Watanzania, imeweza kuwanyamazisha Watanzania kwa kuweza kuwalazimisha kwamba wakae majumbani mwao, kwa kuweza kukata umeme na vile vile kukata intaneti, na vile vile kuweza kuwatia hofu kwamba ukipatikana njiani ukiandamana utafunguliwa mashtaka ya uhaini. Ni nini kifuatwe? Watanzania wakasema kwamba ni heri maandamano kuliko kunyamaza.
Serikali yetu imeamua kutuonyesha unyama na ukatili kupita kiasi. Baada ya kuwaua ndugu zetu wengi, wameamua kukatalia hadi maiti, hawataki kuwapa ndugu zao waende wakazike. Huo ni ukatili na unyama kupita kiasi. Alafu nyinyi mnataka tuendelee tu kula sembe, eh? Tuendelee kufanya nini mambo yetu mtaani. Sasa hivi hakuna mtu ambaye yuko salama tena. Kama wameanza kumfuata mmoja mmoja nyumbani kwao, nyumbani kwake anapoishi, wanapiga shaba. Sasa ni nani ambaye yuko salama sasa hivi? Watanzania wote tumegeuzwa kuwa mambugira. Hata sienda kupiga kura, yani kwamba tayari kashapiga kura. Kashapiga kura tayari. Alafu nakuta mbaba mzima hovyo, hutaki hata kuongea, hutaki hata kuzungumza tu, naogopa kutekwa, naogopa kutekwa. Mimi niko na familia yangu. Mtajua tu amjui.
Tuamke na tunatangaza vita na polisi. Tunahakiki barracks zote.
Za polisi tunaenda kuzichoma moto, kuhakisha piga ua, kwa sababu waliwaua wazalendo wetu, waliwaua washujaa wetu, walitukatalia miili ya Watanzania ili tuende tukaomboleza na kusika. Nashukuru sana, mwingine achangie, lakini tusirudi nyuma.
Ninakukaribisha mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama kutoka sehemu ambazo ulipo. Karibu ili niweze kuwachanganulia yote kwa undani, kwa mapana yale ambayo yameweza kutendeka. Tafadhali ninakuomba kama unanitazama kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu ukifanya hivyo, hiyo ndio njia moja ya kuweza kusupport hichi kituo kiendelee kupokea taarifa nyingi, ama kituo hichi kiendelee kufikia watu wengi. Ninakuomba vile vile uweze kushare kanda hii iwafikie watu wengi waweze kujua kila ambacho kinaendelea nchini Tanzania. Katika kanda hii nataka niweze kukueleza sababu ambazo zimefanya Watanzania wanasema kwamba ni heri kurudi barabarani na hakuna kitu ambacho kinaitwa kampeni ya kususa na hakuna maridhiano. Kwanza kabisa wacha nikueleze alafu tumalizie maandamano. Kampeni ya kususa mfano ni waweze kuendeleza kampeni maybe mitandaoni au maandamano kususia maybe kulipa kodi, kwa sababu mnaelewa Tanzania au katika taifa lolote la Afrika ili liweze kusonga mbele lazima lipate kodi kutoka kwa wananchi ili kutimiza mambo mbalimbali ya serikali. Bila ya kodi serikali itakwama. Hata serikali iwezi ikakopa mikopo bila ya kuonyeshana kodi ambazo wanakusanya kutoka kwa wananchi. So maybe wananchi wanaweza wakaandamana wakasema kwamba wasilipe kodi, lakini hilo pendekezo limekataliwa. Wanaweza wakaambia Watanzania kwamba ama wanaweza wakaambia wageni kutoka rubaa za kimataifa kwamba msiingie Tanzania, msikuje kutalii Tanzania, Tanzania hakuna usalama. Hiyo ni njia moja ya kususa, lakini Watanzania wamesema kwamba hiyo sio njia moja. Njia nyingine ambayo wamekataa ni maridhiano, mahala ambapo vijana watakaa hapa watoe mapendekezo yao, viongozi wa upinzani watoe mapendekezo yao, kisha yapelekwe kwa serikali yaende kufanyiwa kazi. Lakini vijana kwenye mazungumzo mbalimbali ambayo nimeweza kuwasikia wamesema kwamba hiyo itachukua muda mwingi sana ndiposa serikali iweze kutimiza na kutenda yale ambayo wanataka. Njia moja ya kuweza kumaliza Samia Suluhu ni njia ya maandamano. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Na nini kipi ambacho kimeweza kuwafanya Watanzania kusema kwamba ni lazima waweze kuandamana? Jambo la kwanza, wanasema kwamba bei za vyakula Tanzania imeweza kupanda haswa baada ya maandamano kuisha Tanzania. Hiyo ndio njia moja ya kufanya waandamane. Njia nyingine, wamekosa kazi hakuna. Hiyo ni njia nyingine ya kufanya wao waandamane. Njia nyingine au sababu nyingine ni kutokana na kwamba wanapewa vitisho kutoka kwa serikali, eti kwamba ukionekana kwamba ukikosoa serikali unafunguliwa mashtaka ya uhaini. Kwa hivyo wanasema kwamba ni heri waweze kuandamana ndiposa wamalize mambo hayo ya kutiwa hofu. Namba tatu, wanaandamana ili mradi ile miili ambayo imeweza kufichwa na serikali itolewe. Kuna miili mbalimbali ambayo imeweza kufichwa na serikali, na serikali ina azma ya kuweza kuhakikisha kwamba hakuna ushahidi ambao unapatikana na shirika la ICC ambalo limeanzisha uchunguzi Tanzania kumfungulia Mama Samia Suluhu kesi. Namba 4 ni kuandamana kutaka katiba mpya. Nimesikia Watanzania wengine wakisema kwamba wataandamana kama ni kuwasha moto wawashe kwenye vituo vya polisi, yaani wahakikishe kwamba umeparalyze kila kitu Tanzania. Wazo lako ni lipi? Wewe unapendekeza maandamano au unapendekeza maridhiano au unapendekeza kampeni ya kususa? Sasa na mimi nataka kuweza kuona polisi zenu hapa. Namalizia kuwauliza hivi, kwa kuzingatia mafedhuli ambao ni akina Samia Suluhu ambao wameweza kuwaua Watanzania, wanawanyamazisha Watanzania kwa kuweza kuwatia hofu, wewe unapendekeza nini baada ya maandamano Tanzania? Maandamano, maridhiano au kampeni ya kususa. Kumbuka kwamba maridhiano ni kusafishana. Watanzania sasa waambie Samia Suluhu, tumekusamehe, hatutakumbuka yale madhira ambayo umetufanyia, wewe fanya kazi sasa. Unasema nini?